Huyu Mungu ni mkubwa jamani, ametuletea mradi huu wa Green Earth. Tumefurahia sana katika familia yangu, pia na watoto wote tumefurahia sana. Asante. Kukafanyika mkutano huko, huyu baba Antoni akazungumzia haya mambo ya Green Earth, haya majiko banifu. Nikasema sasa huyu baba anaongelea majiko banifu, hebu watukaribia sasa na sisi tuje tuyaone. Siku moja sasa wakatupatia watu wa kujenga, wakaingia hapa, tulikuwa pamoja nao hapa, tukajenga tukamaliza, na kabati wakajenga siku hiyo hiyo moja. Nilipoanza kupika moshi nikaona linatoka juu. Nikasema asante Yesu wangu. Moshi kila siku unakugonga macho yalikuwa mekundu, lakini sasa hivi ahadi la baba. Hapo mwanzo tulikuwa tunaosha tu vyombo vyako, unaweka tu kwenye ndoo au kwenye beseni. Ukipenda unaanika tu kwenye kichanja cha nje, unaanika tu hapo. Basi ukimaliza unayadumbukiza tu kwenye beseni, unayaweka ndani. Sasa hivi kuna kabati tumejenga baba, mpaka wa leo tunafurahia. Unaosha vyombo vyako unakiweka ndani kabatini. Jiko hili nikiweka hapa sufuria la ugali huko la mboga, nikiivisha hapa ugali na mboga hapa tayari imeiva. Siku nyingine sasa tulikuwa tunapika yani mpaka uivishe mboga kwanza. Ukiivisha mboga ndio unakuja sasa ugali. Sasa hivi tumeona sasa kirahisi, maana unapika sufuria mbili, unashusha la ugali na mboga unaishusha, unaanza kula, watu wanaanza kula. Kwa hiyo najisikiaga raha. Tumeshajengewa matenki ya kuchota tu maji. Zamani tulikuwa tunafata mtoni eti. Tunafata mtoni kabisa mbali. Sasa hivi kutoka jikoni unachota maji yako hapa, unatenga sufuria lako ndani, unapitisha maji. Yaani majambo mengi. Najua majambo mengi sana tumefanywa na huu mradi. Ninashukuru kwa matunda, ninashukuru kwa tenki nilipojengewa tenki, ninachota tu maji, jiko banifu. Ninashukuru. Wabarikiwe sana.